Kila siku wanasema karibu
Bwana Yesu asifiwe. Mama Debora, naomba upite hapo mbele na watoto. Mama Debora.
familia ya Kibona na familia ya Kibona, watu wako wengi hata hatujui wako wapi, ambazo zimejaa nguvu ya Mungu si ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Na mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ile ajali ambayo tulipata ajali na gari ilikuwa imeharibika sana, lakini nimeona nimrudishie Mungu sifa na utukufu. Baada ya kutengeneza gari imerudi iko mahali pake, hata vitu vyote vilivyopotea kwenye ile ajali Bwana Yesu ameturudishia. Kwa hiyo tuko mahali hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen, amen.
Na pia tuna shukrani nyingine, wakati wa kuvuka mwaka mpya tulikuwa tumepata msiba, kwa hiyo sisi hatukuwepo kwenye ibada hii. Pia tunayo shukrani kwa Mungu, asante kwa kutuvusha kwa mwaka huu kufika mwaka 2020. Kwa hiyo tuko mahali hapa tumrudishie Mungu na utukufu kwa ajili ya uzima na kuturejeshea tena gari limerudi liko salama. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha niombee funguo. Baba, wewe ni Mungu. Weka mikono wote hapa. Ninakutukuza hiki. Ninaamuru baraka kwa familia hii kwa neema yako. Amen. Amen. Bwana, nawapa mshumaa huu kwa familia. Nawapa mshumaa huu kwa ajili ya familia. Haleluya. Huu utakuwa sebuleni, washa mara moja kwa wiki. Kama mtakwenda kuwasha leo, manake hakuna kitakachoharibika. Kila Jumapili mtauwasha dakika 5. Haleluya. Mtaenda nao mwaka mzima. Mungu awabariki, mwende na amani ya Bwana na Bwana watunze. Amina, amina. Mbarikiwe. Labda nikwambie kitu kimoja. Watu wengi